Ni kukaribishe tena na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, karibu tena katika episodi nyingine ya Chumba cha Tatu ambayo inakwenda hapa Mwenenu Media. Leo nataka tuzungumze kidogo kutokana na mwezi pia ulivyo, muda wa kufutari pale, muda ambao unaweza kuwa pia ni muda sahihi wakati umekamilisha kuitimiza ibada yako ya funga na ukapata thawabu. Pia ni wakati ambao unaweza ukaendelea kupata thawabu wakati wa kufutari, lakini pia unaweza ukaendelea kuitumia nafasi hii kuboresha ndoa yako, kuboresha nafasi yako kama mama au baba. Lakini pia kama sio miongoni mwa wafungaji, yani watu wa imani nyingine, basi chukulia hiki ni chakula tu. Chukulia ule muda wako wa kula na mwenza wako, muda wa kula. Uchukulie hivyo muda wako wa kula, ikiwa ni lunch time, ikiwa ni dinner, au ikiwa ni breakfast, chukulia kwenye muda wa kula wa kawaida, kama wewe si kati ya wale wafungaji au miongoni mwa katika imani hii. Kwa miongoni mwa mambo mazuri kabisa ambayo unatakiwa kuyatambua ni pamoja ya kula chakula au kufutari na mwenza wako. Kama tabia huwa inajitokeza sana, tabia hii huwa inajitokeza sana wakati kama huu. Mama anaweza tu basi kujitenga yeye na mabinti zake wakakaa pembeni. Yani utadhani kwamba ni kitu ambacho hata kiimani kimekatazwa. Hapana. Wakawa hawako mezani, wamekaa huko kwenye ukumbi mwingine au wamekaa jikoni huko yeye na mabinti zake. Unakuta kuna hiyo tabia hasa kwetu nyumbani hapa Zanzibar unaweza kukutana nayo. Wamejiweka huko, wamejitenga kabisa, wanafutari wenyewe huko katika busati lao, labda na baba atajikuta peke yake mezani, au atajikuta pia na watoto wa kiume kama wapo katika hiyo familia, wamekaa wanafutari wenyewe. Sijui unaipata hii picha ninayozungumza. Yani mama anaona kama ni wakati ambao mimi sioni sababu. Siku ambayo utamwona mama sasa amekuja na akaamua kukaa kwenye meza moja na mumewe, utakuta ni siku ambayo ameamua sasa rasmi kuitumia siku hiyo kueleza matatizo yake, kueleza sikukuu itaendaje, kueleza hamu ya kuona watoto wake wamepata nguo nzuri mwenyewe. Sijui unanielewa eh? Tusijisahau sana, huu si wakati sahihi kabisa. Kwanza tujue wakati wa kula si wakati sahihi wa kusikia. Wakati unamsikia mama anasema sasa, kwa hiyo napata hiyo pesa, au wadogo zangu sikukuu hii hawana kitu, au mara kadha wa kadha, kila kitu pale. Yani ndo anaitumia kama daraja wakati baba anakula yeye mwenyewe anakula. Sijui unanielewa. Na sometimes inageuka pia pale baba anapokuwa yeye ndo huwa anategemea kwa mama, ya ipo kina mama anajiweza na wao ndo anaendesha familia. Kwa hiyo unakuta na yeye anaweza akatumia hali hiyo pia, kitu ambacho kinafurahisha pia wakati mwingine kwa mama zetu. Unakuta mwanamke hata aone wadogo wa mume wake chakaram chakaram tu hivi, yani wapo vurugu vurugu, hata aone hivyo hutasikia akimwambia mumewe fulani hana kadha au hana kadha, au hali ya fulani, mume wangu hebu jaribu kufanya 1 2 3. Hutamuona. Jambo ambalo linaongeza sana mapenzi, kwa sababu mume anaona kwamba mke wangu anajali familia yangu, anajali ndugu zangu, hata mimi sikuliona lakini yeye kaliona, kaniambia. Hajali, badala yake anazungumza wa kwake. Jambo ambalo wakati mwingine pia mwanaume anaweza akakaa chini akasema, mbona anaona wa kwake tu, wale wa kwangu mbona wako hivi? Inaweza kafikia toa akasema, kwa nini nifanye kwake tu? Kwa nini? Yaani umemtengenezea roho mbaya. Huyu anaonekana anataka mimi nifanye kwake tu. Kumbe sivyo hivyo. Kwa hiyo attention tuziangalie sana. Na hili ni tatizo jingine na ipo siku tutalizungumza kiundani zaidi siku nyingine. Ile tabia ambayo inaitwa mwamba ngoma huvutia kwake. Yani tabia ya upande mmoja kuvutia upande kwake. Hii si kwa baba, si kwa mama, kuona kwamba ndugu zako ni bora zaidi kuliko wa mwenza wako. Hili nalo tutakuja kulizungumza siku nyingine, kwa kiasi gani huwa linachochea hiyo migogoro au kuvunja hayo mahusiano au kuvunja hizo ndoa. Turudi pia kwenye lengo sasa hivi. Hiyo tulikuwa tunachombeza tu hapo, tunagusia kwenye chumba cha tatu. Turudi kwenye lengo sasa. Na wakati mwingine pia utakuta pia wakati huu hata mume akautumia pia kueleza kero zake kwa mkewe. Tena kwa wanaume nafasi hii ikitokea huwa wanafoka kabisa. Yani kuna tabia mkewe anazifanya hapendi, kuna aina mazingira mkewe anakaa hapendi, kuna aina ya uzungumzaji hapendi, kuna mashoga hapendi kumuona naye.
Basi na yeye hutumia muda huu wa kukaa mezani, muda ambao anataka kula, kuanza sasa purukushani zake. Na sauti ya kiume huwa inafoka bila kujali. Hiyo ni tabia nyingine ambayo yani huwa ni mbovu, tabia ambayo inaweka gubu na huenda pia ikavunja, ikabomoa misingi ya ndoa yako, ikabomoa misingi ya mahusiano yako kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaleta mambo wakati ambao sio rasmi. Tulia, acha watu wale washibe, kaeni pembeni, eleza. Na wakati mwingine fanya muda wako, mama fulani njoo, au baba fulani njoo, tuna hili jambo, muite ndani. Wakati ameshakoga katulia, baba fulani anajifutafuta maji yake, anawaza egemeze kidogo hivi. Wakati huo ikiwezekana tena muegemeze hata kwenye kifua chako, mwana mama, chukua mweke, zungumza huko, hata mkono wako mmoja unapita pita vinyoleo vyake. Usizungumze tu kienyeji, usikurupuke tu sehemu watu wanakula chakula, wanawaza mawazo kibao kutoka kazini kwenye mihangaiko waliokutana nayo, na wewe ndo anakutazama kama sehemu ya kutuliza kidogo hiyo, unamshindilia tena, unamshindilia tena. Ukisikia na mpango wake wa pembeni, unamuona yeye hafai au ni mbaya na majina mabaya, kichache mkubwa wewe, bila kujali kwamba kuna saiko hapo katikati wewe uliitengeneza ukasababisha hali ikawa kwenye picha hiyo. Mama zangu, kuna wakati ndio maana kina mama pia wana kula na watoto, kwa sababu anajua kila meza moja basi ndio sehemu ambayo hata shiba. Yaani kukaa meza moja na mumewe au mume kukaa meza moja na mkewe ni wakati ambao ndo hata shiba, atainuka kabla, kwa sababu ya maneno yanavyopandiana na shida zinavyoelezwa hapo. Hivyo hivyo pia kwa upande mwingine baba anaomba bora tu afutari msikitini. Kuna wakati anafika baba anaona kama mhitaji wa msaada au mgeni ambaye amekuja kwenye huo mji hana kwake, lakini anafanya hivyo, anafanya kwa sababu yani kila ikifikia anasikia adhana, anakumbuka kila atakachokutana nacho, hasa zile Ramadhani ambazo huwa ni za mwisho mwisho. Tunazungumza sana kutaja iftari hapa kutokana na mwezi wenyewe, lakini inaweza pia ikageuka kama nilivyosema mwanzo kwenye chakula cha kawaida tu kwa watu ambao si wafungaji. Na hili ni jambo la aibu sana ambalo bibi zetu hawakuwahi kuwa nalo kiukweli. Na mama hushangai au huoni aibu, mumeo anaonekana anafutari kama mgeni au anafutari msikitini na watu wanakutambua, wanamtambua. Unajua watu wanavyomnyoshea kidole mara moja, wewe wanakunyoshea zaidi ya mara 10 kuona huyu mama vipi anafanya hivi mumewe kama hajaacha kitu nyumbani wakati ameacha futari. Badilika leo. Baada ya kuzungumza haya, utumie muda wako huu kukaa naye mezani, mpakulie chakula. Na kuna theory Kiafrika Afrika imezoeleka kama mama peke yake ndo anafaa kuchukua sahani kwenye hotpot akampakulia baba chakula, akamuuliza vipi baby, inatosha? Baba fulani, inatosha? Hata wewe kuna siku baba unaweza ukaamua ukampakulia mkeo na watoto wako wote wasiguse sahani. Just ni sehemu tu ya mahaba, usiogope kufanya hivyo, wala sio ujinga wala sio upuuzi. Sasa utumie muda huu kumpakulia chakula. Funua zako mezani, funua hotpot, anza pia kufanya hiyo huduma ya kumpakulia chakula huku mkizungumza habari nyingine kabisa. Sijui umenielewa? Baba, wakati umepakuliwa unakula, basi kisifie hicho chakula, kisifie. Sio kila siku kukosoa tu. Yaani kuna mwanaume anakula, hakuna siku anasifia kikiwa kizuri, lakini siku kikienda kombo, chumvi kiongezeka kidogo tu, mambo yakiwa sivyo, basi ndo anasema bwana, chumvi imezidi kibao, tunataka kuuana bwana kwa safura, mambo mwenyewe sio haya. Kuwa na hiyo tabia kwamba leo mke wangu chumvi imeteleza. Na inawezekana pia ukamtania, kesho acha mimi nitengeneze iftari, acha kesho mimi nikupikie kwa wastani. Si kwamba unataka kucompete naye, lakini unamuonyesha kwamba ya na mimi pia na deserve kukupikia hiki chakula. Sijui unaelewa? Jambo sio jambo, maneno sio vizuri. Wakati unamlisha pia unatulia kidogo, sio unamlisha mwenzio unakimbilia, unatulia kidogo. Hata unamtazama jinsi, yani unamuonyesha kabisa kwamba nakutazama jinsi unavyotafuna chakula ambacho nimekulisha. Pitisha tabasamu, endelea na kula. Kisha endelea pia na wewe kumlisha. Ni jambo ambalo linaleta hiyo furaha, linakuza huo uwepo wa mahusiano yenu. Sio ili mradi tu ndoa zinayumba, baba na sauti ya mwisho akisimama, Wakati mwingine akiingia mama, hata kama anapika, anapika masikio yake ya kujuujuu, leo nitaambiwa nini, hali itakuwaje? Sijui unanielewa eh? Au baba anarudi anakukuta tu uko ukumbini unatikisa miguu tu hivi, umekunja nne, unachati tu. Leo nitaka tu address hiyo kitu kwenye chumba cha tatu kupitia Mwenenu Media. Basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata notification. Na kama ni ndugu yetu wa siku zote, mwambie na mwenzako, jirani yako, mwambie basi kwamba huku kuna mambo haya, huku kumenoga, tunaweza tukajenga darasa la pamoja. Asanteni sana, endelea kutufuatilia. Chao.